Jina la Joti lilitoka wapi?
Shule. Kuna vitabu fulani vya maigizo shuleni huwa vinaletwaga. Nafikiri inatokaga wizarani vile vinaletwa kwa ajili ya watoto kujisomea. Mimi nilikuwa mtundu sana shuleni. Yaani wanaonijua ambao nimesoma nao shuleni wanajua. Walimu wangu wananijua.
Hapa wanatamani wazime TV.
Sasa kuna vitabu vilikuwa vinaletwa vya maigizo. Kwa hiyo vile vitabu vikiletwa, watoto wanaambiwa bana jifunze kuigiza kutokana na maudhui ya hichi kitabu kinavyosema. Kwa mle ndani kuna characters, kuna wahusika sasa. Na wale wahusika, mimi yule mhusika ambaye anaitwa Joti sikumpata tu hivi hivi. Kwa sababu kile kitabu kilikuwa kidogo kimeshiba hivi. Kwa hiyo ni maneno ya mtu badala ya mtu. Yaani kama script inakamilika mko watano, najua kabisa kwamba nikitoka kuongea mimi utaongea wewe.
Script kabisa.
Ukitoka kuongea wewe mimi nitaguna tu sitaongea, ataongea wa kushoto. Kwa hiyo unatakiwa kumaster ile kitu. Sasa hiyo Mwenyezi Mungu ndo alinijalia. Kwa hiyo unakuta kadi nikipewa kufanya tu hiyo rehearsal na shoot. Na kabisa mtu mwingine hapana, wewe unatakiwa mtafute mtu mwenye maneno mengi, ni nani? Anakwenda mpaka anafikia huyo Joti sasa mlengwa. Sema huyu ana maneno mengi. Sasa kwa sababu huyu Lucas naye anaweza kuongea sana na kichwa kinafanya kazi, hizo mdogo around siko darasa la 5 anaweza akamaster. Kwa hiyo nikakaa vile nafasi ya Joti mpaka akajiuliza mbona anafuata kukitunga hichi kitabu, maana sio tu kukava nafasi. Kwa hiyo waziri mkuu alikuja shule kutembelea shule. Kwa hiyo lazima atengenezewe hafla fulani hivi, sija mgeni. Kwa akaandaliwa hiyo kwa yangu njela su nini na maigizo. Kwa hiyo huyo mwalimu nakumbuka alikuwa mwalimu Jeje ndo anasema, anatuambia jamani, hapa ndo wakati wa kuonyesha sasa uwezo wenu. Ne? Uwezi jua, eh? Leo hii waziri kaja hapa nataka kuangalia maigizo yenu. Kwa hiyo naomba leo naimba ngonjera, imbeni, muimbieni rais, amini muimbieni waziri mkuu, yuko hapa, huwezi jua. Na yeye nakaa sasa naona hicho kitu kwangu, nasema oya Lucas vipi? Kama niko poa. Tufanye rehearsal. Piga rehearsal ile kitabu kizima kinakaa kichwani.
Kichwani.
Umeona? Kwa hiyo tukafanya rehearsal mzee. Mwalimu akatangaza jamani, waziri, mheshimiwa,
Haji tena au?
mheshimiwa, tunaendelea kupa burudani, lakini kumbuka sasa hivi tuna vijana wengine tena wa maigizo.
Okay.
Kuna kitabu kimetoka kinaitwa Joti na Suzi cha ukimwi. Kile kitabu ni cha ukimwi. Na Joti alikufa kwa ukimwi. Yes.
Mungu atakunusuru.
Nusuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
So far so good.
Kwa hiyo tukapiga ile. Sasa mimi binafsi niliinua watu. Nililiza watu. Yeah.